Tunataka wagombea watakaoteuliwa na chama hiki wawe ni watu wanaokubaliwa na watu. Kipimo kikubwa, sifa zingine zote ziko kwenye katiba, lakini sifa ambayo haikuandikwa ni hiyo: uwe unagombea lakini wanakutaka. Na wauliza wenzangu wana CCM, wanasema huyo tumteue, maana ni mwenzetu. Nasema kweli ni mwenzetu, lakini na wale wanaopiga kura kule nje na ni mwenzao. Maana anaweza kuwa mwenzetu, tutakunywa chai naye, lakini wale wanamuona ni mwenzao. Kama ni mwenzetu, lakini wale wa nje wanaona si mwenzao, basi bora sisi tuendelee kuwa mwenzetu, lakini tupeleke mwenzetu ambaye na wale nao ni mwenzao, kwa sababu hapa katikati tumeharibu mambo, tumefanya chama chetu kitegemee pesa. Yaani mtu anapimwa sifa zake kwa pesa. Tena anatoka huko labda amefanya machimbo yake yakakubali, hajui chama hiki, hajui maendeleo, anauliza wako wangapi? Anasema wako 700. Laki moja moja itakuwa ngapi? Anasema milioni 70. Hii inatosha, maana atakuwa amepata milioni 100 na change inabaki. Sasa tunamwambia kama unazo laki moja moja wape 14,000, maana yake itakuwa bilioni 1 na 400 milioni. Na kama unazo bilioni 1 na 400 milioni, nenda ununue tumbaku uwape wakulima bei nzuri. Kwani unataka kwenda bunge una bilioni na 400 milioni? Hiyo ni mtaji. Mtaji wa siasa ni watu. Mtaji wa siasa si pesa. Lakini msifikiri mimi nasema tu kama kasuku. Najua hata sasa hivi mmeanza kupata, ila bei imeshuka. Hawawapi laki laki, wameanza kuwapa kumi kumi. Bei imeshuka, hata wanaotoa kumi kumi hawana hakika kama kumi ile itamfanya akupigie, maana kila mtu ana uwezo wa kutoa kumi kumi. Sasa upigiwe wewe wa kumi na mwingine yupe wa kumi, wewe upigiwe wa kumi kwa nini? Na labda wa kumi mwingine anakubalika zaidi, wewe una kumi zako ukubaliki, basi jitoe. Kwa sababu katika uchunguzi tutataka kujua nani ametoa kumi lakini anakubalika. Sio kwamba na mimi kwa mahudhurio yenu hapa nimegundua nyinyi ndio mtapiga kura za maoni. Sasa kama mmeanza kupokea kumi kumi, nendeni mnunue dagaa halafu mwende mpige kura kwa mtu anayekubalika. Siwatii moyo kupokea, lakini najua mnapokea, ila mnapokea ndogo, sio kama zamani. Kama walioanza kusambaza tunawajua, sio kwamba hatujui. Mimi ndio makamu mwenyekiti, kazi yangu kusimamia maadili. Kwa hiyo tunajua walioanza. Na mpango huu unawatia mashaka kidogo wabunge, kwa sababu wengine walipotea majimboni hawaonekani. Watajijua wenyewe, au sio? Watajijua tu wenyewe. Sasa kama ulipotea, Ukadhani mpango ni ule ule wa laki moja moja, jaribu. Lakini sisi kazi yetu ni kuwaelimisha wapiga kura wanachama wetu wachague mtu ambaye kwa miaka 5 amefanya kazi yake vizuri, na kama ni mpya ana uwezo wa kuchagulika. Hiyo ndiyo habari ya leo. Mwisho kabisa, tunasisitiza kwamba chama chetu lazima mtaji wake uwe watu, na lazima tuwe na chama ambacho kinazingatia maadili ya tuliyojiwekea. Chama ambacho hakina maadili ni mkusanyiko tu wa watu. Chama lazima kiwe kina kanuni, na kanuni zile zinatekelezeka, na heshima ya chama chetu itaendelea kubwa mbele ya watu wengine wasiokuwa wanachama, wakiona wagombea wetu wanapatikana kwa haki. Watu wanategemea chama chetu, wote wanauliza mgombea wa CCM ni nani? Hata wasiokuwa wanachama wanataka kujua CCM inaweka nani, maana wanajua vyama vingine hivi ni majina tu, hawashindi. Sasa ndugu viongozi wenzangu na wanachama wenzangu, hayo ndiyo mambo nitakuwapa. La mwisho kuliko yote, msiogope, msiogope, hakuna chama cha kutusumbua, hamna. Viko vyama nchini hapa vinafanana na watoto wadogo wale wanaolia sana kwa mama zao, hata kama hawana sababu. Ukimpa maziwa anayamwaga, ukimpa maji anakataa, ukimbeba migongoni anataka kutoka kwa nguvu. Sasa mama anachanganyikiwa, huyu mtoto nimpe nini? Ni mtoto mtundu na mlalamishi. Sasa vyama vya namna hiyo haviwezi kutusumbua sisi, ni chama kikubwa. Lakini kwa kuwa na vyenyewe vipo, mara visaini maadili, mara viseme hapana, mara viseme tulikosea kuacha, tunataka tena mazungumzo. Unazungumza nini? Vyama vya kutikisa kiberiti tu, vikikuta kiberiti kimejaa vinasema oh, mpunguze njiti. Sisi tunasema tuendelee na kazi yetu ya kushawishi wanachama na wananchi kukipigia chama chetu kura ifikapo Oktoba mwaka huu. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Sasa nimalizie kwa kuwauliza, wangapi wanaunga mkono mkutano mkuu kumpendekeza Samia? Wanyoshe mkono.